Ngumu kweli kweli, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wakapata ushindi wa goli 5-2. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia ilikuwa ni mechi ya kwanza Elie Mpanzu. Nataka tumwangalie hapo. Ni mchezaji wa aina gani na Simba walipofanikiwa wapi?
Ukisema mechi ilikuwa ngumu, hapana. Ilikuwa mechi yenye historia ngumu. Ndio Kiswahili fasaha. Yaani ni mechi ambayo Simba katika mechi 10 mfululizo za Kaitaba, Simba katika mechi 10 mfululizo za Kaitaba, ni mechi ambazo ameshinda ni chache. Kama kuna uwiano basi ni 50-50 au kuna sare, lakini atakuwa amebondwa yeye zaidi. Kama kushinda ni mechi 3 au 4 katika 10 kwa kumbukumbu zangu. Kama ni 3 au 4 zilizopita kwa Kaitaba. Lakini Kagera wana historia mbaya na Simba, sio tu Kaitaba. Kuna dhambi moja ilitokea, nakumbuka hayati John Pombe Joseph Magufuli akiwa Benjamin Stadium, tobo tundu likatobolewa. Do you remember? Sasa hayo yote hayo kwa kihistoria ni mechi ngumu. Kiuhalisia no, sio mechi ngumu. Kaitaba ni uwanja kama viwanja vingine. Simba walikuwa wanatekwa na hiyo. Unajua kila kitu kinaanzia huku chini kwenye mindset tu kwamba ni uwanja mgumu, hatupatagi matokeo, uwanja mgumu. Maybe Uchebe kwa sababu alikuwa akilalamika kuhusiana na floor pitch ambayo ni artificial, si rafiki kwake, alikuwa akiamini hivyo Uchebe. Hata Steven aliwahi kumsikia akisema hivyo, Nabi alikuwa akilalamika hivyo. Makocha wanaopenda timu kukaa muda mrefu na mpira kwa pitch zile, utapata malengelenge sana kwa sababu mnacheza muda mrefu, lakini sio kwa Ramovic. Ramovic anafanya fap kafika. Gusa achia twende kwao, sijui vitu kama hivyo. So kwa ndo maana ndo football ya kisasa. Ile ya Barcelona tunaona kinachotokea sasa hivi huko. Watu wanawanyatia fanya kaeni na mpira, si tukija ngo Atletico wanafunga 2-1. Yes, soka la kizamani. Yuko wapi Guardiola? Weka nao. Kaa nao, si tukija ngwe unafungwa mpaka na Manchester iliyooza. Amadi anakula, Amadi anakutrap, anakuja kukutrap Amadi. Kipa wako anataka acheze. Si umeona anachofanyiwa kipa wa Manchester Onana. Penda kukaa na mpira muda mrefu, soka la kizamani. Yes, ni mifumo ambayo ilifanya vizuri hapa science, lakini inabidi wa transform kidogo kidogo. So kwangu mimi Simba walistahili ushindi tena zaidi ya ule ambao waliupata. Inaendelea kuimprove, naendelea kuona ubora wa Fadlu Davids, lakini naendelea kuona viwango vya wachezaji mmoja mmoja vikiendelea kukua, lakini ana kazi ya ziada hii hapa kocha Fadlu kuamini sasa kutengeneza first 11. Duniani lazima uwe na first 11. Tumeona ondoleo la Che Malone Fondoh, amejaribishwa beki mwingine, makosa ambayo nilikuwa nayatamka watu wakawa wananipinga. Kuna tatizo la mawasiliano, either wote namba 4 au either wote walikuwa namba 5. Sasa sijui vipi hapo, sina uhakika, lakini walikuwa wazungumzi, hawatumani. Kipa Kamara sio muongeaji sana, anatakiwa awe mkali. Mabadiliko yafanyike, aendelee kupata kikosi kipya. Tukirejea mzunguko wa pili wa CAF Champions League na kombe la shirikisho, awe amepata sasa kikosi imara kwenye michezo hii mitatu inayofuata hapa minne kabla ya kufika michuano ya kimataifa. Na hiyo na wapi Simba mbali, improvement yake itaenda kusumbua sana, sio tu ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Wana wachezaji ambao ni potential ya muda mrefu, umri mzuri, kocha ana kiu. Kuhusiana na Elie Mpanzu nimezungumza mara nyingi, namfahamu kabla, nishafanya homework yangu kujiridhisha kwamba bado ana kiwango hiko anacho. Sahihi kwa Simba sana, kwa sababu tunaona wakina SGR ambazo za mbao hazina tija yoyote. Mchezaji ufungi, utoi pasi, uwezi kumiliki mpira, mpira ukae mguuni, mali haikae, unakimbia pasipo sababu. Where are you going? Anakwenda where? Watu wanaelekea golini bro. Toa pasi. End product yake poor. Unazidiwa magoli na assist na Shabalala. Unazidiwa magoli na assist na Baba Esther. Yaani fullback zako tu huziwezi. Wa nini wewe ukae wing back? Kwani ucheze wing wakati wing back zako zinakuzidi kila kitu? Shabalala amefunga magoli, sio goli, magoli, na ana assist za kutosha. Hizo hizo hata kama ni 2 au 1. Na Baba Esther alikadhalika. Wewe unafanya nini? What are you doing? Yaani hatuwezi kukaa tu na wewe sababu wewe umekuja ni expert. Unachukua fedha kabisa, tunavyo vipaji vingi tu hapa nchini. Aondolewe. Nadhani amesalimika kwa sababu alitakiwa atoke mgeni mmoja ambaye la credit inabidi wamuondoe.
Yes, kwa sababu tayari alipata majeraha akafanya replacement ya Kamara amshikie kwa kuamini Januari wangeweza kumwachia Kamara, lakini Kamara kaonekana ni best kutokea na fomu alionayo saa hii ya majeraha ya Manula na Rakredi. Inaonekana Kamara amematch zaidi vizuri na kocha mpya, kwa hiyo imematch vizuri, vitu vimeenda. So yeye atabaki Januari, lakini kama Simba watataka kuleta wa kimataifa mwingine hatobaki. Yaani kilichofanya asikatwe wakati kuna majadiliano la Kredi au yeye akaondolewa la Kredi. Of course malipo ya la Kredi hata mshahara wake ni mkubwa. Kwa lazima umuondoe la Kredi. Ametoka kaskazini, kumbuka yule. So now tunaye yule Joshua Mutale. Kwangu mimi sijawahi kumuelewa, simuelewi na sina muda.
Tangu amefika hujamuelewa.
Kai, yaani tangu siku ya kwanza sijawahi kumkataa mtu mimi akawa salama. Mdomo wangu mbaya, Mungu anisamee. Nimemzungumzia kuhusiana na Mukwala. Ushasikia na mponda Mukwala mimi wewe? No, mimi Ateba simkubali kwa Mukwala. Sijasema Ateba hajui. Hapa naomba nieleweke. Ni kwamba kati ya huyu na huyu kwangu mimi, kwa aina ya Simba inavyocheza, Simba ina flow timu nzima. Mukwala anacheza na wenzie. Ateba anasubiri watu wakosee tu penalty. Lida alicheza. Mukwala anacheza, anaenda wide, ana cut in, ana tap in, anaenda juu, anapiga header. Anakimbia. Ana ari ya mchezo. Ile work rate yake ile na kina wale kina nani kina Kibu Dennis inaendana. Umeona jinsi ambavyo alivyochangamka yule nani umemzungumzia hapa sasa hivi Mpanzu. Amechangamka, mtu yuko live. Aho hajachangamka lakini ana deliver. Wewe atafuta namba tu. Yeye hajachangamka, aendani na flow ya Simba, yes. Wote kufanya na kina Bruno wale kina Fernandes yu manani Mavambo, umeelewa, Deborah Mavambo. Lakini anakupa numbers. Umeona unavyochangamka wale kina Awesu. Wako live. Ndio Afrika Kusini wanataka mpira huo, tunacheza. Ushaona Mamelodi Sundowns wanavyocheza au Orlando wale wanacheza, wote wanacheza. Tunafanya high pressing, tunarudi, tunafanya hivi, tunarudi, unaenda na cut in. Ndio football ya sasa hiyo. Hajachangamka hao, lakini ana deliver. Sasa wewe Mutale umechangamka, halafu uchangamfu wako unatusaidia kwenye draft yao. Hapana, tuhitaji watu wa marathon hapa. We need footballers. Yes, marathon tunao. Yes.
Tukija hapa kwa tumalize na ile hapa JUSTINE KESSY. Wanasema mtoto wa maajabu Ladack Chasambi anaingia mara baada ya kutoka Awesu Awesu, anapata assist 3. Ni mchezaji wa aina gani? Akipata nafasi atafika mbali.
Potential ya taifa ni mali ya taifa, amekulia kwenye misingi ya taifa, ngazi alizopita kuanzia zile under nane, tunafahamu ubora wake. Zawadi kwa Tanzania, yes. Fadlu anaamini vijana, yes, anaamini. Makocha tunao, tuna bahati hiyo. Namuona wapi aina ya nyota waliokuwepo Simba, ataendelea kukua. Awe na uvumilivu, nidhamu. Yaani makocha wa wenzetu wasikusikie unaongea pembeni. Atulie. Akipata nafasi aoneshe. Kuwe na muendelezo. Rashid Juma alikuwepo Simba. Simba ya moto mno. Lakini kila anapopewa sabu na nani Uchebe. Ulikuwa hujui shughuli ya Rashid Juma. Si? Ndio hivyo.
Kubwa nidhamu.
Nidhamu. Si yule Mzize alikuwa hataki mpaka na mashabiki wa Yanga. Sasa hivi kuna mtu anatamani kumuona Mzize ndani. Kocha Morocco mwenyewe, yule Morocco, Hemedi Morocco mwenyewe anatamani amuone Mzize anapangwa. Mchezaji anayeumia timu ya taifa afu aambia kocha mimi sitoki na baki. Kocha anambia baki baba we. Masiara nini?
Bana Kessy, tumalize na ile hapa pia. Kikosi cha Simba ndio hiki umekiona tangu msimu umeanza na sasa tunakwenda kuanza msimu wa pili, sio muda mrefu. Unadhani wao wanahitaji kuongeza mchezaji eneo gani zaidi ambalo wanahitaji kuongeza nguvu?
Simba. Kwanza kocha Fadlu mwenyewe wala hataki mtu aongezwe. Mimi na uhakika. Kwa sababu yeye mwenyewe anaamini ana mali nyingi, ajui mpaka sasa hivi azitumieje. Wewe sasa hivi ukiambiwa namba 6 acheze Okejepha, acheze Kagoma au aanze Ngoma, wewe unampanga nani? Mamake. Wasiara nini? Sasa yule Yanga ndo ile Kagoma angekuwepo anamsaidia Aucho. Yaani Aucho asipokuwepo anacheza Kagoma. Umeona ile pinpoint pass ile alimtengenezea Kibudenga ile. Jicho la mbali lile kina Xabi Alonso ndo kwa mfano mambo yale. Kina Ambrosini, Casemiro.
Toni Kroos, natazama mko napiga chwa.
Simba na wachezaji bado wanapata tabu.
Mali zipo, Fadlu mpya, mali mpya. Kwa wanaendelea kujuana. Umeelewa eh?
Na ndo kauli yako inasema kwamba Simba sio muda mrefu watu watakutana.
Si nimeongea hapa nyuma ya mic. Kuna pahala watatafutana, lakini sasa ubaya unakujaje? Hao walio react haraka ndio wanaonitisha. Yaani Gamondi angemwacha miezi, Yanga wangelia muda mrefu. Kulikuwa na sumu kubwa kali, nyoka kifutu. Nyoka kifutu sio wangu afanya ba ugeuki. Huyu alikuwa anaimaliza teke teke. Yanga walikuwa wanahitaji discipline tu, kufuata utaratibu. Jambo lolote bro, kama alifuati utaratibu, you can do nothing. Sio football tu, kila kitu. Yani mimi 5:30 yani ndo naamka, kwa sababu mimi nalala saa 8. Kwa akili yangu inaniambia kabisa utalala saa 9, saa 10, 11, 12, sawa? Saa 1, 12 nitaamka, nitafanya sala na familia yangu, nitaoga, mazoezi kidogo, nitarejea kulala. Kwa hapa nimejipunja, nitarudi tena saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, masaa yangu 4 nimalize. Kwa hiyo ili mimi silihesabu. Hapa nimeeleweka, masaa yangu 8. Nikiamka saa 4 naenda kuoga, naangalia taarifa. Of course I'm head of department ya digital mjini FM, ukiachana na utangazaji. Halafu saa 5 ndo nafanya mawasiliano. Kwa akili yangu inaniambia kabisa saa 6 nitakiwa nitoke nyumbani. Ni utaratibu. Kwa ni interview, yani 6:30, 7 mpaka 8:15. Ni utaratibu. Kitu chochote kinachofuata utaratibu kinakuwa ni tabia. Yanga hakukuwa na utaratibu. Uliharibiwa kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi. Waliishi vipi huko? Nini kilitokea huko? Mimi sio mchambuzi wa tabia za watu. Mimi nachambua matokeo wapi? Uwanjani. Wamereact baada ya walichokipitia, results tunaziona. Now we are talking about tunachokiona. Lakini ulikuwa unajua kabisa Aziz Ki yuko sawa. Kukosekana kwa Aucho majeraha ni pengo. Mzize kaumia ni pengo. Yes. Ndio yani ile matokeo ndio yanatupa sisi uchambuzi. Sio alilala wapi, sio alikula shisha, mimi siwezi kuchambua hayo. Yes.
Nikushukuru sana JUSTINE KESSY kwa time yako.
Barikiwe sana Matole, barikiwe sana Ngwale pamoja na M15. Mwenyezi Mungu awekee wepesi. Tunaenda kutamatisha 2024, tunaenda kukaribisha 2025. Nyama zinakuja tarehe 25, mechi zitaendelea 26, 29 kabla ya mwaka kutamatika. Sisi hichi ndio chakula chetu, tuendelee na kupendana, tuendelee kufuatiliana. Mwenyezi Mungu inshallah atatufikisha siku moja tunapopatarajia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wenzangu hawa hapa kwenye habari.
Asante sana.